Ushuru ni mojawapo ya tegemeo kubwa kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Hivyo basi, mamlaka ya ukusanyaji wa ushuru KRA imeweka swala la ulipaji kodi kuwa kipaumbele na kuona ni jinsi gani Wakenya wanajitokeza katika kutekeleza jukumu hilo. Katika kongamano la mashirika tofauti ya kibinafsi na yale ya kiserikali lililoandaliwa na taasisi ya ICX lililofanyika kaunti ya Mombasa, kamishna mkuu wa masuala ya huduma kwa taasisi Dr. David Kinu ameweka wazi kuwa mikakati iliyowekwa na shirika hilo ya mwaka 2017 hadi mwaka 2022 inawekewa msisitizo ili kuona ni jinsi ipi Wakenya haswa wale walio mashinani wanalipa kodi bila tabu, huku akipongeza Wakenya waliojizatiti kulipa ushuru hata wakati ambapo janga la COVID-19 lilikuwa limeipata taifa hili.
Na janga la COVID-19, kwa KRA tutaona na tunashukuru Wakenya kwa sababu katika hili janga tumeona Wakenya wakijitolea kufanya lile jambo ambalo wanastahili kufanya la kulipa ushuru. Na sisi kama Wakenya vile tumefanya kwa kila taxpayer yoyote ambaye amekuja kwetu na ako na ugumu ama amepata shida fulani ama kidogo ya kulipa au ushuru, tuko na ile ambayo tunaita alternative dispute resolution. Anakuja kwetu, tunakaa chini, tunaongea, anatuambia vile anaweza lipa, halafu tunapatana ama tunashika mkakati ambao tunaita a payment plan. Taxpayer anatuambia ataweza kupata kiwango cha pesa fulani kwa muda fulani na atakuwa akilipa kwa mwezi kiwango fulani, na tunamruhusu tukiweka sahihi katika hiyo document, tunaruhusu Mkenya ndiposa biashara yake ikue, nasi tupate ushuru, country yetu ianze kuendelea.
Aidha, naibu kamishna wa kitengo cha mauzo na mawasiliano katika shirika la KRA Grace Wandera ameeleza kuwa mamlaka ya KRA imeweka mikakati kabambe kujali Wakenya walio na mahitaji maalum kama vile walemavu ili kuona ni jinsi gani wanasaidika katika swala la ulipaji ushuru, jambo ambalo limepelekea mamlaka ya KRA kupokea tuzo ya kuwa na mpango thabiti wa kuwajali walemavu.
We have actually a sensitization with the Council of People with Disabilities where they help us to send this information to persons with disability. Also, within the law, especially the customs law, there's very specific provisions for persons with disabilities so that they can have some remissions on taxes, and also on the domestic front, domestic taxes, income tax in particular. We've also made provision for persons with disabilities to have some discounts, if I would call it, in terms of taxes, because we understand their position and where they are. So we continue to engage with all sectors and make sure that people are aware.
Kwa upande mwingine, aliyekuwa mmoja wa wanakamati wa taasisi ya masuala ya wateja Institute of Customer Experience ICX, Angela Rarek ameweka wazi kuwa taasisi ya ICX inajali mteja na wale wanaohudumia wateja na kuona ni jinsi gani mteja anaridhika na huduma bila ya shirika kupata hasara.
As the Institute of Customer Experience, what we do is our members come together. We have roundtable forums, we have conferences such as this, and it's here to advocate for the rights of the customers. It is here that our members, both in the public and private sector, come together to share best practice globally, share how we can harness customer feedback and ensure that that Kenyan customer who works really hard for their money gets a return, a fair return, and a memorable experience. He worked in many sectors.
Aidha, Angela amefichua kuwa wanachukua fursa hiyo kuona ni jinsi gani taasisi na mashirika yanakuwa na uhusiano mzuri kwa wateja wake, huku akidokeza kuwa taasisi hiyo ya ICX inashinikiza kubadilishwa kwa baadhi ya majina kama vile mamlaka ya ushuru kutoka Kenya Revenue Authority kuwa Kenya Revenue Service ili kuweka uhusiano mzuri kati yake na wateja wake.
He has worked at Shell, he has worked at Oil Libya, he has worked at Safaricom. So he speaks to a vast and deep experience in leadership. And this morning, he will be talking to us about the public sector in terms of transforming it, public sector experience. And we'll be sharing the For instance, when you look at the Kenya Revenue Authority and their move To reach out to the Kenyan public and ask for their opinion on whether the authority should move from Kenya Revenue Authority to Kenya Revenue Services. That speaks very directly to bringing customers to the heart of what businesses do, so that our customers are not at the end, they're not end users, they're part and parcel of our business processes, product origination and ideation through the entire cycle.
Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Sofia Abdullahi.